Umeagizwa nini kitu gani? Ulete hela hiyo mdogo wangu. Oa, ona shikaji hela.
Wewe, unga uko wapi? Nini unasemaje?
Hela amenitoa kule.
Kiwepesi tu mwanangu kweli saizi amechukua nani?
Kuna mdada mmoja hivi kanipola huko.
Ah, yupoje?
Eti nini?
Anasema kiwepesi tu mwanao nimemwagiza unga, anasema hela amechukua kule, simuelewi na nimemwagiza mimi ndo anarudi saizi muda wote huu.
Wewe Rashidi wewe. Hela iko wapi?
Kuna mdada mmoja hivi kanipola huko.
Wamekupola?
Mm.
Hela amekupola kule juu?
Ila mwanangu sikia, ongea na mtoto taratibu kwanza, ongee vizuri. Naomba umueleze amtaje mtu aliyempatia pesa. Saizi maisha magumu sana.
Aisee, mimi hela yenyewe ndio ile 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 tu mke wangu.
Ndio mwelekeze.
Bwana, huyo mtu mwenyewe ukimwona unamjua? Kweli? Hem, twende pumbavu. Sasa sikiliza. Nakuja. Twende. Hela. Hey, yeah. Hela mtu anakuchukulia hela. Mwana. Eh? Huyu. Huyu ndo anakuchukulia hela? Ha? Wewe. Wewe mama. Yaani wewe leo sikiliza. Hebu ondoka maana sitaki ushuhudie kabisa mauaji. Tembea nyumbani. Wewe uniachie mwenyewe. Why? Eh? Sasa hivi. Leo mbona umeakanyaga wewe? Yaani wewe bwege, kwa nini umepola kwanza mwanangu hela? Unijui eh? Alafu nakujua na story yako yote ni naye. Ila sasa ni kwamba nasubiria uyakanyage. Mama leo umeyakanyaga. Wewe unafanyaga msela muone mtaa mzima kwamba watu wanakuogopa. Mimi ndo naenda kuzima moto, yaani watu wote hapa na mimi ndo bingwa wao sasa. Sikiliza, hela utatoa. Kwanza mimi nakufungua kila kitu mpaka sigara mpaka kitambaa. Sikiliza, wewe kumbe unijui. Sogea nikufungua mwenyewe.
Eh, ulikuwa unaongea nini?
Eh?
Zungumza. Mbona umekuja unaropoka ropoka, unaropoka ropoka, unajua unazungumza na nani au vipi? Ah, jimalize.
Nani?
Ongea, ulikuwa unazungumza kitu gani?
Nasemaje?
Unanichukuliaje?
Naenda nyumbani.
Unaniweza au vipi?
Ah, naenda nyumbani. Hela mwanangu nayo. Chukua. Alafu kuna simu nikuletee. Kuna simu.
Alete chapu. Kingine nini? Kingine nini?
Hapa kingine hamna.
Kingine nini?
Walete. Umesikia sasa? Kitu mtaa mzima mimi nakukubali.
Lete viatu, lete viatu, lete viatu, lete viatu.
Umesikia?
Umesikia? Hapa,
hawezi kugombea nani? Udiwani.
Weka mfukoni, weka mfukoni.
Udiwani. Kugombea udiwani huwezi. Hamna. Maisha hamna. Udiwani huwezi kugombea.
Hizo itikadi zako siku usije ukarudia.
Ah, usirudie.
Mtaa mzima unajua kama mimi ni nani? Mimi ni kichani iliyoshindikana, sawa? Ah. Inakuwa njuti zako. Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Huko. Ah, pita. Chapu, kimbia. Changanya njuti hizo wewe. Wewe. Oh, vipi unanichukuliaje mwanangu? Nini? Unaniweza? Oh, kimbia wewe. Unabisha mwanangu? Cheki miguu hiyo. Tano hivi hapa kwenye na kumpelekea.
Mwenyekiti. Mimi kama mwananchi wako nimekuja hapo leo kwenye uwanja wako, nina jambo ambalo linanisumbua moyoni.
Sawa sawa.
Sisi kwenye nyumba tunayokaa pale, kusema ukweli, yani mwenyekiti, hatuna uhuru. Hatuna uhuru na ile nyumba. Tukianika nguo zinachukuliwa, tukiweka hela ndani zinabebwa. Yaani kila tunachokifanya pale katika ile nyumba kwetu imekuwa ni shida. Yaani viatu tukianika vinabebwa, vyombo, iwe sufuria, iwe bakuli, mpaka kijiko. Yaani tunakaa kwa mashaka, kitendo ambacho yani sio hata nikieleze vipi. Kwa hiyo ndio umefika na ndugu yangu hapa mwenyekiti, tumekuja kulileta hilo swala, sisi linatukera katika ile nyumba. Na wewe kama mwenyekiti wa serikali tumekuja kuleta ile lalamiko letu ili ujue unatusaidiaje ili na sisi tupate kukaa kwa amani. Yaani tulikuwa tunaomba kama unaweza kutusaidia tupate amani.
Na kwa kukazia bwana ndugu mwenyekiti.
Sawa sawa.
Yaani huyu mtu ni msumbufu ile hakuna.
Yaani mimi unavyoniona mwenyekiti, sikuja tu hapa lakini nina mengi ambayo ndugu yangu hapa mengine hajayaongea. Yaani huyo mtu ni msumbufu. Ukiweka laba anabeba pale nyumbani, ukiweka chochote anabeba, ukiacha mlango wazi labda ndio uende tu hata dukani, ukirudi huko kila kitu hamna. Sasa tutaishi hivi mpaka lini? Mwenyekiti tusaidie tu hapa.
Hapo mmefanya jambo la maana sana kuja kwenye serikali ya mtaa. Katika mtaa wangu sitaki uvunjifu wa amani, na akitokea mtu anafanya hivyo nitashughulika naye. Unaona?
Ndo kama hivyo. Vipi, mbona kama unawasomea kesi raia vipi?
Hamna.
Oa, kuna itikadi gani hapa?
Hamna,
Oa, sema nini mwenyekiti? Mimi yote familia unajua. Yaani ukiwazingua sasa umenizingua mimi? Umenizingua mimi. Sasa usilete habari zako za kiwake mwenyekiti.
Hamna.
Yaani yote ni familia, familia. Afu mimi nawakubali kinyama mwenyekiti. Usilete habari zako za ushubwada hapa.
Hamna.
Oa, kuna noma. Kama kuna noma mnaongea tunakiwakisha hapa. Mimi ndo Sister T, mtaa wote wananielewa. Yaani tunakiwakisha ile ile au vipi mwamba?
Hamna, yani unajua huyo hapa
Anazingua nani sasa mtaa huu? Eh?
Hamna mtu. Yaani unajua ikoje huyu hapa huyu mwenyekiti wetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushare idea tu kwa sababu kama kuja kuangalia siku sio nyingi hapa kutoka kuna uchaguzi, kwa hiyo tumekuja kumtia moyo mradi aendelee kupambania.
Ah, kumbe ah.
Ati, kwani wewe hutaki kugombea ubunge nikufanyie kampeni?
Hiyo vipi, acha shobo wewe. Wauni na udiwani wapi na wapi? Wewe vipi wewe, hata itikadi gani ushubwada? Eh?
Poa, sikia. Mwenyekiti unajichekesha chekesha. Mwenyekiti ndio ukaze.
Wewe vipi wewe?
Hata za kishamba hizo.
Sikia mwanangu, tunyakue hatua. Oa, sikia. Fresh hapo kwenye mimi naingia zangu kitaa au vipi? Akizingua simu moja tu chapu kwa tunatinga hapo. Oa mwenyekiti, acha itikadi zako za ubunge diwani, acha hizo.
Mwenyekiti kaza, unacheka cheka tu utakuja kuolewa hapa.
Oa vipi wewe? Wanatuchukulia baridi au vipi mwanetu? Tutakusalandia wewe na familia. Mwanangu nini bwana? Kuna vitu vya kawaida tu babu. Hamna mwanangu. Samani bro. Bro, samani babu.
Unajua hiyo?
Bro, nisamehe. Bro, baba samani bro.
Huu shamba huu wewe.
Nisamehe bro.
Unaona mimi Unaona mimi naina anachukua.
Unajua wakati ngumu kitaa huku babu. Mwanangu, sasa hii simu yangu hii babu.
Unaona mimi paa, Ndio wewe.
Hii simu yangu mwanangu.
Unaona mimi wakuje?
Hamna babu, kitaa
Sasa mimi unanichukulia.
Samahani bro. Bro, samani bro.
Mtoto kike nini? Wizi utakufa wewe.
Bro, utaniua bure bro, utaniumiza bro.
Nini Wewe nini mtoto wa kike unataka wizi utapeli wa nini?
Bro, samani bro.
Waibia wajinga wajinga hao sio mimi.
Bro, leo tu bro.
Mimi mtoto wa town, sawa?
Fresh bro, nimeelewa.
Eh, wakalisha mimi ndo town au sio bwana?
Fresh bro, kida bro.
Nakuuliza.
Bro.
Usichukue watu poa, unaona mimi na mwepesi mwepesi sio?
Hamna brother, nisamehe brother.
Acha mipango utakuja kufa.
Brother, nisamehe brother, nisamehe bro, nisamehe.
Eh, achana na mipango wewe. Kamata simu yako hii.
Asante, mnashukuru.
Una shida gani? Una shida ya hela, una shida ya nini?
Bro, harakati tu bro. Maisha tu, maisha sio maisha story ndo.
Ah, ingia namba yako hapa.
06.
Ila sio kwa ubaya, mimi nataka nikusaidie.
Sawa, bro, mimi naelewa, bro, mimi naelewa.
Achana ya mambo.
Bro, mtu mwema sana bro. 06 tayari.
Eh, 6 85 52
85 52. Eh, alafu pale 62 Eh, na
62 naipiga hapo. Kwa hiyo kausha, achana na mipango. Mimi nitakupa mchoro ambao utaweza kutulia. Achana na miayusho hii.
Kweli Kweli.
Eh, utaumia, utakuja kufa. Watu siku hizi hawapelekesi polisi, watu wanaua.
Sawa.
Unaona simu hii? Hii simu hii ya kisasa. Hata ukiiba utakamatwa tu, ina kuna kitu na utatafuta, okay.
Sawa bro.
Inuka, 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 inuka.
Mimi nashukuru.